Mheshimiwa Josephat Kandege atafuatiwa na Mheshimiwa Katani Ahmed Katani. Mheshimiwa Justin Nyamoga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi jioni ya leo niweze kutoa mchango katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na wasaidizi wake wote kwa hotuba nzuri ambayo hakika inaonyesha matumaini makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niipongeze serikali kwa kurespondi timely kuhusiana na swala zima la bima ya afya kwa Watanzania wote. Walikuwa wamekusudia kwamba wangeweza kuleta mswada mwezi Septemba, lakini wamekiri kwamba kutokana na unyeti wa swala hili, basi ndani ya bunge hili la bajeti wataweza kuleta mswada huo ambao hakika sisi kama wabunge tutakuwa na nafasi ya kufanya maboresho ili kile ambacho tunakikusudia kwa ajili ya Watanzania kiweze kufikiwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali isiishie hapo. Tumeanza vizuri, ni vizuri tukafungua mlango huu tukautumia ipasavyo. Kwa siku ya leo, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaenda kuchangia maeneo mawili, nikipata nafasi na eneo la tatu. Eneo la kwanza ambalo naomba nishauri ni kuhusiana na hifadhi ya jamii kwa ujumla wake. Kama tumeanza kutambua umuhimu wa afya za watu wetu, ni vizuri sasa in a holistic manner tukatizama ustawi wa Watanzania kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo mfuko unasoma ni hifadhi ya jamii, lakini ukienda kufuatilia ndani unakuta kwamba hiyo hifadhi ya jamii zaidi inawalenga watu ambao wameajiriwa kwenye sekta za serikalini na zile sekta za kuajiriwa ambazo zinajulikana. Lakini sekta ya Watanzania walio wengi zaidi ya asilimia 65 ambayo inaajiri wakulima, wavuvi na wafugaji, sekta hiyo huoni dirisha ambalo limetuwekwa ili baada ya kwamba wamefanya kazi nzuri ya kujenga uchumi katika taifa hili, kila mtu ni mzee mtarajiwa. Watu hawa tunawasaidiaje ili baada ya kwamba wamefanya kazi nzuri waweze kuishi maisha ambayo ni decent, ambayo kila mtu anatamani. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati mwingine tunakuwa tunarifaa Biblia ambavyo sio sahihi, kwamba mtu kwa mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke miaka yake ya kuishi si mingi, akiwa na nguvu 70 au 80. Lakini mbona tukitizama wenzetu wanafika miaka 99? Maana yake wao Biblia ya kwao ikoje? Ukija kutizama kwa ujumla unakuta ni namna ambavyo maandalizi yanafanya ili mtu huyu baada ya kwamba amefanya kazi kubwa ya kujenga uchumi aishi maisha ambayo ni decent. Mheshimiwa Naibu Spika, na wakati mwingine tunakuja tunasingizia kwamba unajua kwa kacha yetu sisi wa Afrika isingependeza mtu akishakuwa mzee atunzwe sehemu ambayo sio pale alipozaliwa. Hii dhana nadhani imepitwa na wakati. Sisi ni mashuhuda pale ambapo tunakuwa na wazazi wetu na sisi tuko kwenye shughuli zingine, ni vizuri ifike wakati mwafaka kwamba hawa watu ambao wamefanya kazi nzuri, na kwa bahati nzuri kuna makundi ambayo vipato vyao viko tofauti tofauti. Kuna wakulima ambao kuna misimu ambao wanapata fedha, wanaweza wakachangia kwa utaratibu ambao utakuwa umewekwa. Wavuvi wanaweza wakachangiwa katika utaratibu ambao utakuwa umewekwa, na wafugaji hali kadhalika, ili pale ambapo umri ukishafika pale anahitaji kutunzwa awe na option yake kwamba katika kile ambacho amekuwa akichangia apate pesa au aopti kwamba naomba niende katika maeneo ambayo yametunzwa maalum kwa ajili ya kutunza wazee, ambao tayari kutakuwa na madaktari na huduma zote ambazo ni muhimu, ili wengine waonekane kwamba kazi walioifanya hawakupoteza juhudi zao. Kwa hiyo naomba serikali watutafutie formula ambayo itakuwa ni sahihi ili kuwasaidia Watanzania hawa wengine ambao hawako kwenye kada ya utumishi serikalini, ili nao wafaidike, ili tupate Watanzania ambao wanaishi miaka 99. Kama huko kwingine inawezekana, kwa nini sisi isiwezekane? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine ambalo naomba kuchangia kwa siku ya leo ni kuhusiana na maendeleo kutofautiana kati ya mkoa na mkoa, halmashauri na halmashauri. Na Mheshimiwa Spika, haya mengine ni kwa swala la kihistoria, hatuna kumlaumu, imetokea hivyo, na maeneo mengine yana yana uchumi mzuri kutokana na rasilimali zinazopatikana katika maeneo haya. Sasa wengine wamefanyaje? Ili taifa kwa ujumla wake, kila eneo katika nchi iliyo ni sehemu salama na ya kuvutia kuishi, ni vizuri tukaja na mfuko wa Development Equalization Fund ambayo wale ambao wanazalisha in excess na wale ambao watakuwa willing na mtu yeyote yule aweze kuchangia, ili sasa kama taifa tutizame maeneo ambayo yanahitaji kusaidiwa, ili kutokana na mfuko huo wasaidiwe, ili kila sehemu ya Tanzania iwe sehemu salama. Mheshimiwa Spika, kwa utaratibu ulivyo sasa hivi, ukamchukua mkurugenzi ambaye yuko kwenye jiji ambalo lina vyanzo vingi vya mapato, ataonekana anafanya vizuri sana, lakini ukampeleka katika halmashauri ambayo vyanzo vyake ni kidogo, huyo huyo ambaye alikuwa anaonekana anafanya vizuri, mtaishia kumfukuza kwa sababu inaonekana kwamba haperform. Sasa lazima tuje na formula ya kusaidia wale ambao wanahitaji kusaidiwa, ili tunyanyuke kwa ujumla kama taifa, ili kama mwananchi ambaye anaishi Newala atamani kuendelea kuishi Newala kulikoni kutamani kwenda Dar es Salaam kwa sababu inaonekana iko vizuri.
Asante sana Mheshimiwa. Kengele ya pili imegonga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono.
Asante sana. Mheshimiwa.